Ngoja naweka simu tayari. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuwepo tena mkoani Kigoma nikiendelea na ziara yangu ya kuendelea kufanya shughuli maalumu iliyonileta katika mkoa wa Kigoma. Lakini vile vile napata fursa ya kuzungumza na watu mbalimbali tunaokutana nao katika mkoa wa Kigoma. Lakini niko karibu na ziwa Tanganyika. Ni sentimita chache sana maji, nimekalia mtumbu nikiona ndugu zangu wanavyofanya harakati za kuvua samaki au kujipatia kitoweo kutoka katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma. Ziwa hili lina historia pana zaidi, lakini siko hapa kulizungumzia ziwa Tanganyika. Niko hapa kukueleza yale ambayo nakueleza kila ninapopata fursa maalum, naweza kutoa machache ambayo yatakuwa ni msaada zaidi kutokana na changamoto zinazowakabili watu katika safari ya maisha yao. Tunaendelea kusema pasipo shaka yoyote ile, kuishi bila mistari miwili sasa imewezekana. Inawezekana kuna baadhi ya watu wakashindwa kupata kwa muda mwafaka ule, lakini changamoto za uelewa nazo ni changamoto kubwa sana zinazowakabili baadhi ya watu kwenye safari yao ya kuishi bila mistari miwili. Hili ni jambo muhimu sana ambalo tupenda kuliendelea kulizungumza. Leo amenijia rafiki yangu mmoja ambaye ni muumini wa matumizi ya 4A9. Ye mwenyewe ananiambia, T.R.Msigwa, ilikuwa bado muda kadhaa niishiwe hamu au nikate tamaa, lakini nafarijika kuja kwako mkoani Kigoma kunanipa matumaini mapya na hamasa kubwa, ili aendelee na hicho ambacho sisi tunadhani ni moja. Kwa lugha nyingine, sio kudhani, tuna hakika kuwa ukitumia kwa ufanisi kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Neno moja alionambia, amenionyesha kijiko kikubwa kile cha kuchota wali ndio kilikuwa kinatumika, na si sawa jambo hilo. Kwa hiyo tukaanza kumuelimisha upya, na akajigundua kuwa matumizi ya dozi alizokuwa anatumia alikuwa anatumia kimakosa zaidi kutokana na uelewa uko tofauti. Ndio maana sifa ya Mungu kila mtu kumpa uwezo wake wa kuelewa kutokana na changamoto zinazomkabili kwenye safari yake ya maisha. Yeye alielewa kikombe kiduchu sana, akaelewa ule unga wa kupikia uji ndio unga anaotumia na kuchanganya na 4A9 kwenye kukoroga kwenye unga mwingine, na hatimaye anatumia katika mfumo huo. Na amefurahi kuona T.R.Msigwa amefanya ziara hii. Na mimi hutumia baada ya muda kadhaa hutembea baadhi ya mikoa fulani ili niweze kuwaona wanaotumia 4A9, niweze kusikia kutoka kwao na wanatumia vipi 4A9 katika utaratibu gani. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimekuwa nikilifanya kila kukicha. Kwa hiyo bado niko Kigoma, kuna wakati nakwenda mbali zaidi huko katika wilaya zingine, katika mapori kuendelea kutafuta yale tunayotafuta, na nikipata fursa narudi mjini kupata mapumziko, na ninatumia muda huu kuweza kuzungumza na watu tofauti tofauti ili waweze kupata tija kwa kile ambacho sisi tunakijua. 4A9 ndio inatuweka hapa. 4A9 ndio tunaifanya tuizungumzie. Ukitizama migogoro duniani inapozidi kuendelea, maana yake wale waliokuwa wanatuwezesha huenda kuna baadhi ya mambo wakashindwa kuyafanya kwa ufanisi zaidi. Maana yake inatulazimu tutumie maarifa yetu, tutumie jitihada zetu ili ziweze kutukwamua katika sehemu husika, ili tufikie katika lengo ambalo sisi tunakusudia. Na lengo tunalokusudia ni kuwa na afya bora, kuondokana na changamoto zinazotukabili ili tuweze kufikia katika malengo ambayo ni mazuri. Tusitarajii kupokea kutoka kwa watu wengine ili watusaidie changamoto zetu ili tuweze kuishi. Hapana, tusiishi kwa kutegemea watu wengine, tuishi kutegemea ndoto zetu ili ziweze kutufikisha sehemu husika na kila kitu kiende vizuri zaidi. 99% katika mazungumzo yangu yote huzungumzia 4A9. Ndio kazi ambayo mimi T.R.Msigwa nimeiona ni bora kwangu, hata kama nina shughuli zingine au nitafanya kazi nyingine, lakini kazi ya 4A9 kwangu ni kazi moja muhimu, kwa sababu inanikutanisha na watu wengi kutoka nchi tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti. Inanifanya nione namna gani nawasaidia walio wengi kutoka kwenye mataifa hayo ambao wanashughulika kutafuta suluhisho la afya yao na afya yao kuwa vizuri zaidi. Leo nimepokea kipimo kimoja kutoka Dar es Salaam, ofisini kwetu pale. Picha ilivyo inaonyesha kabisa huenda kuna changamoto ya matumizi ya dawa au huenda kuna tatizo la upimaji vizuri. Ni vizuri zaidi, naamini mtu huyu anajua vizuri Kizungu, anaweza akasoma kipimo kile kwa umakini, kwa sababu kimeandikwa lugha ambayo yeye anaijua, ili atumie vizuri, ili aweze kupata tija, kisha aendelee na shughuli zake, ili aondokane na minyororo inayomfanya awe mtumwa na asiwe na furaha kwenye safari ya maisha yake. Kuishi bila mistari miwili tumeweza, na tunakiri wazi kuna baadhi ya watu bado hatujafikia katika lengo. Kwa mfano ndugu yangu huyu ambaye namtolea mfano katika mkoa wa Kigoma, matumizi aliyokuwa anatumia ni tofauti sana na maelekezo ya dawa. Hata alivyopewa dawa akasoma akaona kabisa alikuwa anafanya kitu ambacho hakipo, inamlazimu sasa aanze upya kwa kuelekezwa matumizi mazuri ili aweze kufikia tija iliyokuwa nayo, tija anayokusudia. Na naamini Mungu akitufikisha siku ya Jumapili tunaweza tukakutana naye tukapima, tukaona tofauti ya kipimo cha kwanza na tukaona tofauti ya kipimo ambacho tutakipima siku ya Jumapili. Ni vizuri zaidi tukazingatia maelekezo ya watu wanaotumia wanaotoa huduma ya dawa, ili wale wanaotumia dawa ili wawe katika mstari ambao ni mzuri zaidi, na ili tuweze kufikia katika lengo ambalo sisi tunakusudia na wao wanakusudia katika safari yetu ya maisha. Ni jambo muhimu na zuri zaidi kuzingatia kile kitu ambacho sisi tunakitumia au tunakielekeza katika safari yetu ya maisha. Nitoe mwaliko wa mara nyingine tena. Niko katika mkoa wa Kigoma, nimekuja kwa kazi maalum, naendelea kuifanya kila baada ya muda, nikipata nafasi nzuri kukutana na watu wachache au watu wengi ambao wanataka kukutana nami ili tuweze kuona ni namna gani wanaondokana na changamoto hizo na kufikia hali nzuri na wanaendelea na maisha yao. Leo nimekutana na mtu mwingine jioni wakati naelekea baharini au katika ziwa Tanganyika kwa jina lingine. Maneno tuliozungumza naye, ameshawishika kuwasaidia ndugu zake wanne ambao nao wanaishi na mistari miwili. Angalia tatizo hili linavyovuruga na kuchanganya watu. Familia moja ina watu zaidi ya wanne ambao wanatumia karanga na wanatafuta ni njia gani bora ili wafanye ili waondokane. Kwa hiyo ndugu yake ambao ndio mkubwa anawawezesha kipato, ameona jitihada, mate alikuwa anakauka mdomoni, sasa yapo na anaendelea kufanya vitu ambavyo alikuwa hawezi kufanya. Anasema T.R.Msigwa, kweli dawa hii ni nzuri na tuna kila sababu ya kuambia ndugu zetu na kuwaokoa ndugu zetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali ambazo zinafanya afya yao iwe sio rafiki na washindwe kuendelea vizuri katika safari ya maisha yao. Napenda kuzungumzia changamoto zinazogusa watu ili watu waendelee kuwa makini ili waweze kupata tija ambayo wao wanakusudia katika safari yao ya maisha. Kuishi bila mistari miwili inawezekana, imewezekana. Leo sina muda mwingi sana wa kuongea, ningependa kuzungumza haya machache katika siku ya leo ili tuendelee kukusanya taarifa tofauti tofauti ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu au tuweze kuona wapi kuna changamoto, tunaziondoaje hizo changamoto na tunafikia sehemu nzuri zaidi, kila mtu mambo yake yanakwenda kwa ufanisi zaidi. Hili ndio jambo muhimu ambalo napenda kulisema na napenda kulikusanya. Lakini vile vile tunafanya tathmini, ni mkoa gani, ni wilaya ipi ambayo tunaweza kuweka kituo chetu kingine ili kiweze kuwasaidia wengine waliokuwa katika mkoa huo. Ndio maana tunajaribu kupita katika wilaya, vitongoji, tunasoma tabia husika, maelezo ya wahusika, tunatizama, tunaona wapi panastahiki kuanza jambo hilo na hatimaye tufikie katika lengo ambalo tunalokusudia. Ndio maana niko hapa leo. Dhamira yangu na makusudio yangu ni kueleza muhimu namna gani tunaweza kuhakikisha ndugu zetu wanapata tija ya kutosha na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi katika safari ya maisha yetu. Kuishi bila mistari miwili inawezekana. Nilikuwa nimekalia mtumbu, ndugu yangu anachukua mtumbu anaingia majini kuendelea na harakati zake za uvuvi. Leo sina mengi ya kusema, kubwa zaidi ninaloweza kusema leo, endelea kufuatana nami ili uweze kupata mambo tofauti tofauti ambayo tunaweza kuyasema kila tunapopata fursa. Ushauri wangu kwa watu wengi sana ambao wanatumia tiba au wanatoa tiba, ni vizuri wakawa makini, wakawaheshimu wenza wao au wakaheshimu binadamu wenzao kwa kufikiria wao ni watu kama wao, na ni bahati mbaya tu ndio iliwapelekea wao kuingia katika mitihani hiyo, huenda kwa changamoto mbalimbali, lakini vile vile kushindwa kudhibiti hisia zao ndio ikawa sababu ya wao kuingia katika changamoto hiyo, na kila kitu kikawa sintofahamu katika safari ya maisha yao. Lakini lazima ufahamu tatizo ni kubwa sana katika dunia hii, na migogoro ya wenzetu duniani, ya wakubwa duniani, inazidi kuifanya Afrika kuwa katika mahali sio salama zaidi, kutokana na tulikuwa na muda mwingi hatukuutumia vyema kumaliza changamoto zetu, kujiimarisha katika sekta nzuri ya afya katika nchi nyingi za Afrika, lakini kujiimarisha kutokana na swala zima la uchumi wetu. Ndio maana ukitizama na ukitembea unaona binadamu wenzako, mazingira wanaoishi wao na unaoishi wewe ni vitu viwili tofauti sana. Ukilijua hilo na ukalithamini hilo, unaweza ukawa na akili yenye kukua na kujua kabisa kuwa maisha niliyokuwa nayo mimi ni tofauti zaidi na maisha aliyokuwa nayo mtu mwingine. Mtu mwingine anaweza kuwa hatarishi zaidi kutokana na mazingira ya kimaisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukamtizama mwenzako, ukamtambua mwenzako, ukaweza kujua ni namna gani utamsaidia. Na unapojua hilo ndio unaweza kuona njia bora ni ipi ya kupita ili afya yake iwe salama zaidi na maisha mengine yaendelee. Kuishi bila mistari miwili tumeweza. Inawezekana ukapata ukakasi kidogo, kama mtu mmoja alivyonishangaza, anasema T.R.Msigwa, kuna baadhi ya watu katika hospitali fulani hawapati mafanikio. Hakuna jambo la namna hiyo duniani. Inawezekana ukapelekwa hospitali ukarudi salama, na inawezekana ukapelekwa hospitali ukaondoka dunia. Daktari hana uwezo, daktari anafanya wajibu wake, Mungu anatekeleza kile anachoamua kifike kwa muhusika. Kwa hiyo lazima ulijue hilo na ulizingatie hilo. Mambo muhimu mawili ambayo yanafunga mazungumzo yangu ya leo ni jambo la kwanza ni kuzingatia taratibu zinazostahiki katika kupambana na tatizo husika katika mwili wa mwanadamu. Hili ni jambo la kwanza, muhusika anatakiwa kuchukua hatua madhubuti ili aweze kufikia katika lengo ambalo yeye anakusudia. Lakini hatua ya pili ni muhusika au mvumbuzi au mwenye kujua asiwe mbabaishaji, ajue kwa ufanisi kile ambacho anachokifanya na afanye anachojua. Ukizingatia haya mawili utafikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi na kila kitu kitakuwa salama kwako. Nikualike kwa mara nyingine, unaweza ukanitafuta kwa kuniuliza maswali ambayo wewe yanakutatiza katika swala la afya yako kuhusu mistari miwili. Na tunaposema mistari miwili ni tafsiri pana zaidi.
Hatuishii sehemu moja tu, tunaishia sehemu nyingi zaidi ambazo tunaweza kuendelea. Kwa mfano, namna gani mapafu hayafanyi kazi vizuri katika mwili wa mwanadamu? Ni kitu gani kinaweza kikatokea, na kikitokea mwili unazalisha matatizo gani katika mwili wa mwanadamu? Lakini ni njia ipi bora na nzuri na rafiki inayoweza ikakuweka salama? Ushauri wangu mimi kama T.R.Msigwa ni mdogo tu. Unaweza ukafanya kacha ya ulezi kama unasumbuliwa sana na tatizo la kifua, na hatimaye ukawa salama zaidi na kila kitu kikaenda vizuri. Inawezekana kabisa ukawa na afya bora na maisha yako yakawa mazuri kama unatumia utaratibu mzuri. Nimalize kwa kusema njia nyingi ni bora zaidi, lakini njia kuu ambayo itakufanya ufike salama ni 4A9. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.